Tamu ndogo nzuri ambao nitakupatia.
Twende kazi.
Waingereza wanapenda kusema namna hii kwamba the grass is greener.
On the other side,
Basi ni urongo ambao tumekuwa tukiambiwa kwa miaka na mikaka.
yaani kuwa nyasi pande ule mwingine ni mabichi, ni ya kijani kibichi sana, yametakataa sana.
Ndio, ni nzuri zaidi kabisa, yaani kunapendeza zaidi
Nyasi za ule pande mwingine inanyeshewa kila siku, pande kule hakuna ukame.
kule kwengine kuzuri. Tumekuwa tukidanganywa hivyo kwa miaka na mikaka.
Nipe ukweli.
Ukweli ni kwamba the grass is greener where you water it. Yaani nyasi zinakuwa nzuri za kupendeza ukizimwagia maji, ndugu yangu.
Pale utakapoimwagilia maji
Hii ina maana gani? Hii ni kitu ambacho tumekishuhudia katika miaka yetu yote, tumeshuhudia. Kunao watoto ambao wamefanya KCPE katika mazingira ambayo sio ya kawaida kabisa, mazingira ambapo shule ni mbaya, shule zenyewe hazina walimu wa kutosha, shule zenyewe ziko katika maeneo duni, yani karo yenyewe ilikuwa ni shida, lakini wamepita mtihani. Wamepita mtihani. Kwa nini? Kwa sababu wametia maji katika masomo yao, wametia maji katika masomo yao. Mahali popote pale ulipo unaweza. Israeli ni jangwa, Israeli ni jangwa, na wanatuletea sisi chakula.
na wanaleta chakula.
Kwa hiyo haiwezekani mtu asikwambie ati oh, kule kwengine ndo kuzuri. Sasa utakuwa ukitembea miaka yako yote huko kuzuri huko.
Hapana, ukitafuta huko kuzuri, tengeneza pako pawe pazuri, watu waseme pako ndio pazuri.
Yes, kabisa.
Yani uliko pale ndio isemekane pale panaposemwa mambo ni mazuri.
Yes. Unasema nini? Nimeona story moja pale Turkana, jamaa mmoja mkulima kabisa anaondoa ma watermelon zinachukuliwa katika malori Turkana kule, ndio wanasema kuna jua kali, lakini yeye ametia bidii, amechimba maji, amefanya nini, sasa kwake kumebadilika kabisa.
Mimi nilitembea paka Kwale huko, kupanaitwa Manyani pale, ndio kukawa ni jangwa kabisa, lakini walipoingia Red Cross pale kuna watermelon, kuna nyanya, kuna maboga, na wengi pale waliambiwa ingieni hapa katika mradi.
Ndio. Manyani, ndio. Ehe. Ndio. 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 Kabisa. Ehe. Ndio.
Akasema hapa
Hakuwezi kutoka lolote hapa.
hapawezi kutoka lolote. Wanakijiji wachache walioamini wakasema tujaribu.
Ndio. Tujaribuni tuone.
Sasa wakaenda wakaifence kama eka 10 peke yake, kwa sababu wengine walikatalia shamba zao.
Ndio.
Sasa ni ukora tu hii.
Endeleeni nyinyi. Ndio.
Wale waliokubali wako chakulani kabisa,
Wanakula wakisasa. Sa mahali ulipo tu nyunyiza maji, nyunyiza maji. Kuna wengine watakwambia kwamba huyu mpenzi wangu mimi siwezani naye. Uwezani naye, sasa unakwenda unatafuta mwingine, ati kule kwengine ni kuzuri zaidi. Utazunguka kwengine na kwengine na kwengine na kwengine.
na utateseka sana.
Hapo hapo ulipo jaribu kunyunyiza maji kwa penzi lako. Hapo ulipo nyunyiza maji katika penzi lako. Mahali ulipo ni maji tu, tafuta. Kama ni borehole chimba, kama ni nini, we tia bidii mahali ulipo, na mahali ulipo utaona nyasi zitaanza kugeuka, zitaanza kuwa za kijani. Kwa hivyo hakuna cha the grass is greener on the other side. The grass is greener where you water it.
Ile damu iko Nyalani Kinango.
Ndio.
Nyalani Kinango, sio Manyani. Nyalani.
Nyalani Kinango
Nyalani Kinango Kwale. Nilienda mpaka nikafika kabisa. Nikafika. Unaona huku kuna ukame, ni kama nyeupe nyeusi.
kabisa.
Hapa ni ukame, ng'ombe zimekufa.
Ndio.
Hapa pale mwingine watu wanakula watermelon na wana vitunguu na nyanya wanakaranga.
Hapa Kibera, katika mtaa wa mabanda Kibera kabisa, kunao millionaires.
Ndio.
Millionaires wa pale Kibera, pale ndani kuna millionaires pale, watu wanafanya biashara, wanaishi maisha mazuri kweli kweli hapo ndani ya Kibera, katika mtaa wa mabanda
Kabisa. Ndio. Ndio. Hapo hapo Kibera kuna watu wanalala njaa.
kabisa.
Wewe jiamulie kama utakuwa ukitembea kutafuta
Jiamulie mwenyewe mpaka utachoka. Ndio, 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 ndio kabisa.
pazuri, ama utabadilisha pako pawe pazuri.
Ndio kauli ya siku ikiwa zimetimia mwendo.
Twende kazi.